So kwenye video hii nitaelezea jinsi gani ya kuplot your key level. Key levels ni level ambazo zitakuongoza wewe, ni kama vile vituo, okay? Kwamba kwa sababu price au soko linatembea kituo kituo kwa kituo, okay? Soko linatembea kituo kwa kituo. Kwa hiyo kama kituo kwa kituo utajuaje sasa? Ndio maana hizi level zinakuja kukusaidia sasa, sababu ukiplot key levels zitakusaidia soko linaenda wapi au soko linaelekea wapi. Kwa hiyo unakuwa umefanyaje? Unakuwa unaelewa, unajitayarisha kabisa kwamba nini ufanye. So key level hapa nimechukua USD CAD, USD CAD, okay. USD CAD, unakuja mwezi, yani time frame ya mwezi. Let me, ngoja mimi nitoe hizi michoro yote, right. Hii ndiyo mwezi time frame ya USD Canadian dollar, USD Canadian dollar, okay? So we're gonna try to tackle this guy right here. So key level mimi na huwa nachora key level kwenye mwezi. Kwa wiki key time frame ya mwezi ndio poa, kwa sababu time frame ya mwezi itakupa nini? Itakupa urefu wa kutosha, au semeje? Kwa sababu angalia hii soko linatembea level kwa level, au sio? We see that? Okay. Now unaweza kuona hapa, let me see level kutoka hapa ikaja hapa ikashuti mpaka juu hapa, alafu ikashuka mpaka hapa ilipoanzia. Right? Ina maana hii hapa ni wanunuzi, hapa wauzaji. Kwa hiyo siku zote wanunuzi wakichukua control wanapandisha soko mpaka kwenye the next level. Okay? Hii ilikuwa ndio level ambayo ndio imetengeneza au imesababisha huu mguu wa chini huu sababisha hapa. Kwa hiyo sasa wanunuzi hapa, wauzaji walikuwa na nguvu, wakarudisha, wakapeleka bei chini. Kufika chini hapa, nao wanunuzi wakachukua bei wakaipandisha, ilikuwa waje kwenye hii level, lakini kwa sababu hii ilikuwa ni uptrend, yani ilikuwa ina uptrend, sio uptrend vipi? Kwa sababu ime break hii level hapa, hii lower high ime break lower high. Baada ya ku break lower high, ina maana hapa ni indication au dalili ya kutuonyesha kwamba soko halitaki kurudi tena kuendelea kwenda na chini, linataka kugeuka au trend reversal. Okay, kwa hiyo baada ya kubreak hii high low ika trend reversal. Baada ya kufika pale ina retrace back kuja mpaka kwenye mguu ulipoanzia hapa, nafikiri unaweza ukaona. Baada ya hapa ikatupandishia tena lower high, ina maana hii na hii hapa, hii ni lower low, hii hapa ni lower high. Hapo kabisa unajua kabisa okay, this is what trend reversal. Alright? Now hatupo kwa ajili ya trend reversal, tupo hapa kwa ajili ya kuploti Key level. So key level siku zote tunaanza kwenye mwezi time frame, mwezi time frame, alafu sana sana unaangalia pale soko ambapo limefanya mapinduzi au mageuko. Pale lilipofanya mageuko pale ndio unatakiwa wewe ndio unaweka key level, kwa sababu ile level ile ndio siku zote soko linaenda likifika pale ita react, kwa sababu pale kuna kuwa na wanunuzi na wauzaji. Okay, wanunuzi na wauzaji wana fight, nani atachukua ata control. Kama wanunuzi wa control, ujue soko litaenda juu. Kama ni wauzaji li wa control, ujue soko litashuka chini au bei itashuka na kupanda, bei inashuka na kupanda. So hii ni mwezi key level. Kwa nini mimi situmii line? Okay, line mi huwa situmii line kwa sababu line, angalia hapa mfano ukitaka kuchora kwa kutumia line peke yake. Sasa sijui hapa niweke wapi. Hii ni level imeisha hapa. How about hapa hivi? How about hapa? How about vipi kuhusu hapa? Kuhusu hapa? Kuhusu hapa na hapa. Kwa hiyo inabidi uchore nini? Uchore line nyingi, okay? Uchore pale, hii hapa nayo uchore pale, hapa yeah. Sasa unaona kuna hapa juu tena inabidi uje uchore mwingine, kwa hiyo inakuwa naona kama laini nyingi, laini nyingi, alafu isitoshe levels zinakuwa ni pana. Okay, zinakuwaga ni pana. Ni upana vipi? Unakuwaga na upana, mfano kama hii level hapa unayoiona, okay, hii level hapa inakuwaga na upana mpaka kama ni time frame ya mwezi, ina maana upana wake inaweza ikafika hata pips 50, pips 30 mpaka 50, okay, kwa upana wa zone. Lakini wewe sio utakiwi kuchora upana hivi, yani ushikishe sehemu zote, hapana. Sisi hapo uchoraji wako na pia uchore nyembamba, ili hata ukija kwenye time frame ndogo, hata 15 minutes, 1 hour, kwenye entry utakuta nini? Hii zone zitakuwa bado zinaonekana ndogo, lakini ukichora kubwa kubwa kwa time frame kama mwezi time frame, ukirudi ukishuka chini huko hii just give you an example, kama mfano ukichora hivi, okay, alafu urudi zako unaenda labda 5 minutes, right? So ona inavyokuwa kubwa, unaona inavyokuwa kubwa pana, right? Ndio maana natakiwa uchore nyembamba ili hata ukirudi kwenye time frame za chini zitakufanyaje? Itakuwa bado haizikugasi gasi. So now let tuchore key level. Unatazama zile sehemu ambazo zime reverse, yani bei imefanyaje, ime reverse. Kwa hiyo hapa kwanza mnaweza kuona hapa bei ilipofika hapa ime reverse, there's no doubt. Hapa ime reverse, na ukichora jaribu kuchora zile sehemu ambazo yani touch nyingi zime touch mara nyingi, okay. Kama hapa ibidi nishushe kidogo, yeah, kama ukiona nini unaweza kufanya kidogo na kidogo tu kidogo kwa unene, ili nataka iguse hii hapa, hii hapa, hapa pia. Nafikiri hapo ni fair. Okay, that's key level. Nyingine tutakuja juu hapa, kwa sababu hapa ndio price ikifika hapa huwa wanunuzi wanasimama kidedea, wauzaji wanasimama kidedea, wanashusha ngoma chini. Okay. Uh, Some level here, I guess, yeah, right there. Wewe unachotakiwa unatizama tu kushoto kushoto katika price action iliyopita itakupa mwongozo vile vile, kama uelewi labda uweke vipi, uchoreje, wewe unaangalia kushoto kushoto, itakuelekeza kwamba bei ilifika wapi mwanzoni. So hiyo, alafu tunaweza tukaendelea kuchora hapa, hapana, hapa, hapana, hapa ime, yeah, it's a little tricky hii pair hii bwana, yeah, lakini hapo tume, yeah, hapo iko okay, hapo iko sawa. Alafu hapa key level hapo, hapo nafikiri iko sawa. Na hapa kama una wasiwasi labda hii level pia bei ilikuja ikashuka, lakini huku hatuoni yep, hapa hapa hapa. So hii hapa mimi kwangu mimi bwana sioni kama key level. Okay, let's see, ngoja tuangalie. Yeah, mi sioni kama key level. Sasa kitu kama hapa, kama uelewelewi, uona kama haitoshelezi kwa key level, unachora mstari horizontal. Unaweza kubadilisha ukitaka kama dash au line. Naweka line hiyo. Hii line ni just kunikumbusha tu kwamba bwana, hapa kuna kama kiji level fulani hivi, labda price inaweza kureact. Okay, price inaweza kureact. So ukishamaliza mwezi unakuja weekly. Weekly kama kuna unataka kuadjust adjust, unaweza kuadjust kwenye weekly hapa, lakini mimi naona level zangu nilivyochora zote ziko okay, ziko okay. Alright. So yeah, tunaona market hapa inashuka. Hii level itakuja kunini hii level hapa, sababu hapa yani itashuka mpaka hapa hapa, ikipita hii kawaida sio minor level. Okay, nimi key level zile kubwa. Hii hapa ni minor level. Hii hapa tunajua ni minor level, maana yake kwamba bei ikifika hapa ita react, ita react. Hii ndio minor level huwa na level vile vile uwe unajaribu sana kuchora kwenye mwili wa candle, sio kwenye ncha. Kwenye ncha kama unachora trend line ndio takiwa kwenye ncha, trend line kwenye ncha, trend line kwenye ncha, lakini key level ni kwenye mwili wa candle yenyewe. So it's there. So the broken this anywhere. So trend line unachora kwenye hizi ncha hizi, na ncha gani unaanza? Unaanza na ncha ya chini kabisa, alafu na ile ya pili yake ambayo itakuwa ni ndefu kuliko nyingine zote. Kwa hii instance hapa, hii huwezi kuchora hii alafu ncha ya pili ikawa hii, hapana, kwa sababu hii iko ndani zaidi. Unachora ya pili hii hapa, hii ni ncha ya pili ambayo ndio una nini, alafu unaacha tu slide itakapofikia huko mbele huko vyovyote familahi tunajua, lakini muhimu hii ncha ya kwanza Ncha ya kwanza na ya pili ndio muhimu, alafu huko mbele itaku nini, itakuongoza. Okay, hiyo ndio jinsi ya kuchora trend line kwenye ncha, alafu key level unachora kwenye mwili wa candle, sio kwenye ncha, kwenye mwili wa candle. Kama hapo unaona kwenye mwili wa candle. Huku nimeweka kwenye ncha kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wa candle huu hapa huu. Okay, ndio unapochoraga. So that's, yeah, hiyo weekly. Alafu ukishuka daily tunakuja kutizama nini? Daily tunakuja kutizama opportunity sasa za kutrade daily au 4 hours au even 1 hour, inategemea na mwenyewe strategy yako ilivyo. So unaweza ukaona level hizi jinsi zilivyo. Okay, kutoka kwa level hii mpaka kwenye level hii hapa ni about 1000 to 2000 pips. Okay, so ukipata ndio maana napendaga level kwa sababu level inakusaidia hapa. Hapa bei tukivuka hapa tunakuja hapa, hapa tukipita tunakuja hapa, tusipotoboa hapa tunarudi juu tena, as simple as that. Ngoja tuchukue pair nyingine labda complicate, tuangalie pair GBP CAD, Australia CAD, USF, Euro. Tuchukue New Zealand, pound na New Zealand. Okay. Hiyo like sisi sipendi hizi pair ziko kwa hiyo kwa ovyo tu. Hii hapa nilikuwa nishachora. Let me go back to Australia dollar na USD. Okay. Australia dollar USD. Again, unakuja mwezi, unakuja kwenye mwezi. Alafu kama kawaida yetu tunachukua ile sehemu ambazo bei imefanyaje, bei ime reverse. So unakuja down hapa, nataka change color, napenda blue this one right here. Yeah. Yeah, this size. So on here, unakuja juu hapa, hiyo sehemu ambazo zinaonekana kirahisi kwanza, unachukua zile sehemu ambazo zinaonekana kirahisi kwanza, ambapo tunajua hapa bei imekuja ikashuka, ikaja ikashuka. Kwa hiyo we cover that already. Now hapa in the middle hapa kuna, yeah, that's exactly right there, exactly right there. Naweza ukaendelea hapa juu. Yeah, kwa hiyo tunataka zile sehemu ambazo zimetouch moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hiyo unaweza kuona moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. That's a key level. One, mbili, tatu, nne, tano, sita. Key level hiyo. Okay, yani sehemu ambazo zimetouch touch mara nyingi. That's a key level. So nafikiri hapo ni sawa. Hapo katikati hapa si key level, ila naweza nikaweka line tu in case Yeah, lakini kwa sababu price action iko chini huku, so we don't worry about that for now. Okay, tuko chini mpaka ki break hii hapa, tukija hapa tuki break hii hapa, so tunaelekea hapa juu, ndio sasa tunaweza kusema okay, hapa tuangalie katikati kuna uwezekano kukawa na minor levels, okay. So kuja weekly, tunaangalia weekly kama ku adjust wa key level zako, lakini kwangu mimi naona ziko fiti, ziko fiti. Yeah, so humu katikati humu kuna minor level. Don't worry, yani usifikirie kwamba ushachora hii key level basi price itatoka hapa itakuja moja kwa moja hapa, itatoka hapa itakuja moja kwa moja hapa. Humu katikati mna level hizi level hizi hizi level hizi hizi level hizi minor, let me see, minor levels kama hapa hapo is minor level, okay, ambazo tunajua kwamba hapa kuna wanunuzi juu ya hii, kuna wanunuzi chini hapa ni wauzaji, so bei ikifika hapo ita react. That is how the market works. So kile hatujafikia huko, so kija daily, okay, 4 hour, the bad boys already took off. So there, yeah, already gone. Kwa hiyo Europe, Aussie USD, that's the first target right here. And if we break here, then we're looking all the way up there. But of course itakuwa high and lows, high and lows, high and lows, kama hivi imetoka huko. So that's about it ndugu, jinsi ya kuchora key level. Jaribu tu ku practice, jinsi unavyozidi ku practice utakuwa perfect tu, ukipractice tu. Yeah, practice, chukua pair yote ile una practice kuchora key level, key level. Yeah, that's it man kwa leo.